Namna hisia mbalimbali zinaendelea kutolewa na makundi mbalimbali nchini dhidi ya matamshi yaliyotolewa na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliyepeana amri kwa maafisa wa polisi kuwapiga risasi wa Kenya wanapoandamana katika vituo vya polisi. Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi alikemea vikali waziri Murkomen akimtuhumu kwa kuchochea mgawanyiko kupitia matamshi ya uchochezi. Dennis Aseto ana mengi zaidi.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi.
Ni tamko lililoiacha nchi ikiwa na mshtuko mkubwa kuhusu haki za msingi zilizoainishwa kwenye katiba. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anaendelea kujipata kwenye hali ngumu huku matamshi yake yakipokelewa kwa upinzani mkubwa, wengi wakimtaka afutwe kazi.
Kipchumba Murkomen akizungumza leo, unaona watu wanagawanya namna hii. Kenya inaendelea kuwa more divided. I wish the President of the Republic of Kenya can look at the kind of people he is appointing.
Viongozi wa kidini nao pia wamemlaumu Waziri Murkomen wakisisitiza sharti busara itumike na kutoa wito kwa uongozi wa serikali kuheshimu sheria na kuhakikisha katiba inazingatiwa.
We do not agree and go along with that statement from the CS. It is wrong to kill. It is wrong to harm.
Viongozi hao wameitaka serikali badala ya kupambana na vijana wasikilize malalamiko yao na kuyashughulikia ili kudumisha amani nchini, wakisisitiza kuwa kama kanisa wako tayari kuongoza mazungumzo na majadiliano kati ya serikali, polisi na waandamanaji wa kizazi cha Gen Z.
To our leaders, and I've just said that we must take this matter very seriously and of course address this matter, listen to our youth.
Viongozi hao wa dini pia waliwahimiza vijana wa Gen Z, serikali na polisi kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuna utulivu na amani nchini.
Kwa hivyo tunawaomba kama askofu wa Kitengela na watumishi, vijana wetu twende polepole, mjenge nchi.
Na si president wetu akapate kuwakumbuka vijana wetu, either bringing industries katika miji yote, vijana hawa wetu wamesoma wakapate kupata riziki katika maisha yao.
Dennis Aseto, KTN.
Na tukisalia katika taarifa.